Vipi, mnakujaje bila taarifa kwangu?
Taarifa vitu gani? Kwani pale kwako nikuje kwa na taarifa kweli?
We, vipi? Dadangu, shida nini?
Cheki, nisikize, mimi sina maneno ya kuongea hapa hivi.
We nini?
Nimekurudisha dada yako amenichoka na sitaki maneno tena. Umesikia?
Wewe unajisikia kweli wewe?
Sina kujisikia vitu gani?
What happened ndio unamleta hapa umemchoka?
Nisikize bro. Mimi sitaki maneno sana.
Tatizo ni nini?
Sijakuja hapa.
We, tatizo ni nini ndio unaleta dadangu?
Mimi sina muda wa kujiuliza tatizo. Hebu muulize, si ndio huyu hapa, muulize.
Si umetoka huko nyinyi wote mnakuja hapa bila tatizo.
Mimi sina time ya kuuliza, muulize mwenyewe.
We dada, vipi? What happened?
Kaka, mimi sijui shida ya huyu shemeji yako. Shemeji yako amekuja nyumbani na kuanza kunivuta akiniambia si anitaki. Mimi sijui shida ni nini.
Wewe.
Sasa wewe shida nini amefanya ndio unasema umtaki? Sema hapa hujui.
Unajua nafika hapa naanza kufanya vitu ya ujinga na kuzungumza maneno ambayo anakuuliza hapa, sawa?
Shida gani?
Nizungumze nini?
Kama mtazungumza mtatoka.
Nizungumze.
Kutoka na nani? Mimi nikitoka natoka peke yangu, sawa?
Mtatoka. Umetoka peke yako wakati umetumia dadangu, alafu tena unamleta hapa kwa nyumba kama ni maana hutazungumza, mtatoka hapa nyinyi wote.
Natoka peke yangu. Nisikize kwanza.
Kila mtu ana shida anasema huyu na huyu.
Nisikize, nisikize kwanza.
Vipi?
Tatizo la kwanza.
Eh.
Huyu dada yako huyu. Natoka kazini, sipati lunch.
Sasa lunch.
Nisikiza kwanza, nisikize. Kitu cha pili. Nikitoka kazini mimi mwenyewe nikuje nijiwekee maji bafuni. Cha tatu, nikitoka kazini nikuje nijitumie dukani. Cha mwisho ni ya msingi na ambaye kimenileta hapa hivi. Haki yangu ya ndoa. Anipi.
Unajua unasikia shemeji, nidhani umekomaa akili, kumbe yote ni bure.
Unanisikiza vizuri?
Sasa mara mingi vitu ndogo ndogo tu ndio unakuja kuleta, si mngesolve huko kweli?
Sasa
Mnakuja hapa mlitoka na hapa hakuna saa.
nisikize. Nisikize.
Unasikia dada? Tokeni muende.
Nisikize vizuri. Nisikize.
Vipi?
Unisikize vizuri. Pia wewe ni mwanaume kamili, sawa?
Ni vipi? Sasa vitu gani hizi ndogo ndogo?
Na kuanzia leo simtaki dada yako.
Umtaki, umemtumia.
Sawa? Nasema kumtumia dada yako.
Na mimi nimesema abaki.
Simu. Na hapa mimi niondoke peke yangu.
Mnatoka, oh, uondoke, mwenye anaondoka anabaki.
Wewe. Nikidhani nilikuwa tunaongea hivi ingekuwa umeshaingia ndani.
Kuna mwenye anabaki.
Sijui unafanya
Na
Wacha chini.
nini hapa hivi.
kaka, mbona shemeji yako muongo?
Amefanya nini?
Sasa fanya hivi.
Mimi tete lake la ndoa mimi huwa naogopa.
Mimi naona ni kama itabidi mmezungumza baada mna maneno na kuzungumza.
Oh, ina maana unasikia nini anasema?
Mimi naondoka, nina shughuli za kufanya, sawa?
Wewe unasikia nini anasema?
Shida gani?
Wewe umeleta hapa shida.
Shida gani?
Kila kitu anakuzingatia, alafu wewe unajifanya hapa nini?
Mimi angalia vile narudia nguo. Narudia nguo kama mtu mjinga na hali kila kitu nalinda kwa nyumba.
Unarudia nguo. Kwani mwanaume anavaa nguo kwa kila siku anachange?
Nisikize bro, mimi sina maneno.
Ina maana mmeshindwa, mmetoka huko huko kukuja hapa na malalamishi vitu za ujinga ujinga, alafu kisha unakuja unamwacha bibi yangu na unatoroka unataka kwenda.
Kwa hivyo unaona ni kama ni malalamisho ya ujinga, si ndio?
Hii ni malalamisho ya ujinga. Mwanaume kama wewe unafaa hizi vitu unakaa chini na mke wako mnasuluhisha, si mnihusishe mimi.
Mwanamke mgani?
Wakati ulitoa mahali nilikwambia aje?
Mwanamke mgani?
Ngoja, wakati ulitoa mahali nilikwambia aje? Kila kitu ni ambacho alikuwa anakifanya kizuri, ni mimi nilikuwa napendezwa nayo, lakini wewe unastahili umfunze kile ambacho unapendezwa nayo, sio tunaletea malalamishi.
Kumfunza vitu gani ambayo kitu ambacho unamfunza haelewi?
Aelewe kivipi?
Unamfunza vitu gani?
Mwanamke ni kama mtoto, we mlee kwa njia sahihi. Umesikia?
Sasa hapo ndio unakosea. Ati mwanamke ni kama mtoto.
Kivipi? Hey, unamlea kwa njia sahihi. Umesikia? Ama wewe dada yangu unaendaga kumsumbua vipi?
Kwa hivyo
Shida nini?
Hakuna shida mume wangu. Mimi sijui shida ya mume wangu ni nini.
Shida.
sasa wewe hujui shida, si ndio?
Mimi sijui shida. Wewe sema tu umepata mchepuko wako huko nje, unaamua kunirudisha kwetu na kwetu sasa ishatoboka.
Wewe hujui shida kabisa. Okay.
Mimi sirudi nyumbani.
Sawa.
Umesikia? Haezi rudi nyumbani. Sasa wewe hii muende msuluhishe huko. Mwache kuniletea vitu za ujinga hapa.
Mimi siwezi suluhisha kitu ambayo nimefanya muamuzi wangu kumrudisha yeye kwao.
Oh, ni sawa, kalieni chini.
Maana
Kalieni chini, kalieni hapa chini.
nikiwa chini nikifanya nini?
Nimesema mkae chini.
Nikifanya nini?
Nimesema mkae chini.
Nikifanya nini? Mimi nimemaliza shughuli yangu, nimemleta, mimi nataka niondoke.
Kaa chini. Ina maana hapa tumekaa kama tunaelezana kama wa vitu za utoto utoto. Mnanielewa?
Utoto gani sasa hapo?
Utoto utoto.
Lakini kaka, ungejaribu
Utoto gani?
Kaka nini?
hata kunisikiza.
Kamata. Nimesema kamata, kamata.
Kamate vitu gani?
Kamata.
Nikamate vitu gani?
Nimekwambia kufunika, kamata. Sasa sikia. Kwa sababu mmekuwa kama ndoa ya watoto, nataka muendeshe hii ikienda hivyo kwa huko huko kwa gate. Harakisha. Faster. Nazungumza na viziwi ama niwatolee hapa panga ni wakatekate. Nakuja kwa boma yangu, anza.
Lakini kaka, tutaweza hii.
Nimesema mtaweza nini? Anzeni.
No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no.
Chini. Ndoa ni ya watoto nini? Alafu anakuja kusolve. Kusolve vitu gani hizi?
No, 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 no.